Hili ni jambo kubwa na la furaha ambalo naamini kila mtu ambaye anapata nafasi ya kupitia mchakato huu atakuwa na furaha kufikia tamati yake. Kwa hiyo na mimi nimefurahi sana baada ya safari ndefu na ngumu leo kuihitimisha. Safari yangu imechukua miaka mitatu, nilianza mwaka 2021. Kwa hiyo nimechukua miaka mitatu na leo imekamilika. Utafiti wangu ulilenga kuondoa changamoto ya msongamano wa mashauri yaliyoko Mahakama Kuu, kwa maana ya kuona namna ambavyo sheria zilizoko Mahakama Kuu zina mapungufu na jinsi gani zinaweza kuboreshwa ili kuharakisha mchakato wa utoaji wa haki kwa wale wanaokuja mahakamani kwa ajili ya kupata haki. Kwa hiyo nilikuwa natazama mifumo iliyopo kisheria inavyoweza kutoa haki kwa haraka au kama inakabiliwa na changamoto zozote, kuweza kuzibainisha na baadaye kupendekeza namna nzuri ambayo itasaidia watu kupata haki kwa haraka kabisa kama ambavyo katiba ya nchi yetu inataka watu wapate haki kwa haraka. Ni kweli ni ngumu, lakini nataka kuwatia moyo watu kwamba ukiwa na dhamira ya dhati, ukapangilia muda wako vizuri, unaweza kufikia mafanikio na kumaliza masomo yako ndani ya muda mfupi. Inawezekana kabisa hata kumaliza chini ya miaka mitatu, lakini ni lazima kila mtu atoe nafasi ya kutosha kwa masomo yake. Ni kipindi ambacho unapaswa kuacha mengine yote na kuelekeza nguvu zako usiku na mchana kadri unavyopata nafasi kuhakikisha kwamba unapiga hatua kwenye masomo yako, lakini pia unajiwekea ratiba ambayo wewe mwenyewe unapaswa kuifuata hiyo ratiba, kwamba labda kufikia mwezi fulani nataka niwe nimeachieve kitu hiki, nimefikia hapa na hivi. Kwa hiyo hilo litakusaidia wewe kufikia mafanikio yanayostahiki. Bila kuwa na ratiba inayokuongoza wewe mwenyewe ni vigumu sana kuhitimu ndani ya muda mfupi, na nafikiri hili ndio jambo ambalo ningeweza kushauri wengine wanaoendelea na safari hii kuhakikisha kwamba kila mtu anajipangia na anahakikisha kwamba anafikia malengo ambayo yeye mwenyewe amejipangia. Nadhani sifa ya chuo kikuu hiki inafahamika, pamoja na kwamba sio chuo kikongwe ukilinganisha na vyuo vingine kama Dar es Salaam, lakini ni chuo ambacho kinazidi kukua na kujijengea umaarufu, na mtu yoyote ambaye anataka kubadilisha chuo, kwa maana tulizoea watu wengi wangesoma University of Dar es Salaam, sasa uwepo wa chuo hiki cha University, chuo kikuu cha Dodoma kinatoa fursa. Na mimi katika safari yangu nimeona msaada ambao nimeupata kutoka kwa chuo kuhakikisha kwamba sikwami, na kwa kweli nimeitumia miaka yote mitatu nikipata usaidizi kutoka kwa chuo, vitu ambavyo vimerahisisha safari yangu kuhitimika ndani ya miaka mitatu. Kwa hiyo chuo kikuu cha Dodoma mimi ninaona ni sehemu nzuri ambayo kila mtu anayetaka kufanya masomo yake anaweza kuja, mazingira ni mazuri, lakini pia uwepo wa wakufunzi na wafanyakazi wengine ambao wanatoa msaada kwa wanafunzi ni vitu ambavyo vinaweza kumvutia mtu yoyote, ikiwa ni pamoja na mimi. Na pia walikuwepo wenzangu kadha ambao waliwahi kusoma hapa na wao walinishawishi kujiunga na chuo hiki.